Hali gani mpenzi mtazamaji wa D&A TV? Siku ya leo nimepata bahati ya kukutana na aliyekuwa kiongozi wa ngazi za juu wa chama cha CUF Tamim Omar Tamim, ambaye amekufanya kazi na viongozi wa juu wa chama cha CUF akiwa ni marehemu Maalim Seif pamoja na Profesa Lipumba. Kuwa na mimi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa ndugu yako ili twende pamoja. Tamim Omar Tamim, karibu sana.
Asante.
Kutokana na wasifu wako tu namna ambavyo nimeweza kuutoa, unaweza kutupisha kidogo katika mazingira hayo. Hivi uliwezaje kufanya kazi na viongozi wako kwa ngazi za juu zaidi kwa upande wa CUF, na yapi yalikuwa malengo yenu kipindi hicho?
Asante sana mtangazaji. Mimi kama ulivyosema naitwa Tamimu Omar Tamim. Nilihudumu katika chama cha CUF kwa miaka 22 tokea mwaka 92 jiunga chama cha CUF, kadi yangu ikiwa ni ZA 63232. Nimekaa katika miaka hiyo 22 ndani ya chama cha CUF nikiwa na nafasi mbalimbali. Nishawahi kuwa kiongozi wa vijana wa wilaya, mkurugenzi wa vijana wa wilaya Kupitia CUF.
Kupitia CUF.
Nilishakuwa campaign manager wa mgombea urais, yani katika timu ya kampeni ya mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano 2005 Profesa Ibrahim Lipumba. Nikawa timu kampeni wa Mheshimiwa Juma Duni Haji mwaka 2010. Nishakuwa pia katika kamati ndogo ya watu 6 iliyoundwa kwa ajili ya kutafuta fedha ya kununua makao makuu ya chama cha CUF lile jengo la Buguruni. Pia nilishakuwa kwenye kamati ya uchaguzi wa ndani ya chama ambayo unashughulika kila kipindi cha chaguzi kushughulikia mambo ya uchaguzi wa ndani ya chama. Kwa hiyo nilihudumu ndani ya chama hicho kwa muda wa miaka 22. Lakini pia nilishakuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kupitia chama cha wananchi CUF kwa vipindi viwili vya miaka 10.
Sawa sawa.
Kwa hiyo toka 2016 ile 2006 mpaka 2014 nilikuwa pale Tandale, kata ya Tandale, mtaa mmoja unaitwa kwa Mkunduge.
Sawa sawa.
Nilihudumu na hata leo ukifika pale wananchi bado wananikumbuka. Tulifanya kazi vizuri nao. Kwa hiyo nilikuwa katika viongozi ambao tulifanya kazi nyingi kupitia chama cha wananchi CUF.
Okay, sasa kulingana na namna kipindi cha Maalim Seif pamoja na Lipumba, kipindi hicho CUF ilikuwa ina nguvu sana. Mlitumia mbinu gani kuweza kuwa na nguvu ile kwenye mikutano ya kampeni mlipokuwa mkijaza watu? Nini hasa mbinu ambayo mlikuwa mkiitumia kuweza kukusanya wale watu?
Kwanza tulijituma kutangaza chama. Sisi unavyotuona vijana tulimwagika nchi nzima. Kwa tunakwenda, mtu anafanya ziara ya mwezi mzima, miezi miwili, unapita kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, kuhamasisha chama na kutengeneza matawi ya chama. Kwa hiyo tulizunguka nchi nzima, tuliunda chama kilikuwa imara kweli. Unaona? Lakini mwaka 1995, nakumbuka wakati Profesa Lipumba anagombea urais kwa mara ya kwanza. Nakumbuka tulikuwa sisi kwa muda wote, watu wengi walikuwa wanasema Edward Lowassa au Jakaya Kikwete atakuwa mgombea wa chama cha CUF kipindi kile, baada ya kukosa nafasi.
Wa chama.
Lakini sisi tulikwenda tukamtafuta tukampata Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Kipindi hicho alikuwa ni mshauri wa Rais Ali Hassan Mwinyi. Alikuwa Ikulu bado anahudumu kwenye ushauri wa Rais Mwinyi. Kwa hiyo tumekwenda tukazungumza naye, akaomba apewe kanuni Apewe katiba ya CUF. Unaona bwana, akaangalia mwongozo wa chama cha CUF, akaomba siku asome. Kwa hiyo tukamvumilia, akasoma, akamaliza.
Ndio.
Baadaye akatujibu kwamba amekubali kuchukua fomu kugombea kupitia chama cha wananchi CUF, na kilikuwa ni chama cha mwisho kutangaza mgombea.
Sawa sawa. Lakini wakati huo kina nguvu kubwa katika jamii.
Kiasi fulani mwaka 95 kilikuwa kina nguvu kubwa zaidi Zanzibar.
Sawa sawa.
Unaona, Tanzania bara kilikuwa hakina nguvu kubwa, lakini ujio wa Profesa Lipumba, tukafanya mkutano wa kwanza Jangwani. Wananchi wengi walikuja Jangwani kumsikiza Profesa Lipumba. Pale ndio CUF ikaanza kuondoka kuwa na spidi katika huku bara, lakini Zanzibar ilikuwa na nguvu. Kwa hiyo profesa akajitahidi akahamasisha chama, tukaenda tukafanya kazi kama tulivyofanya vizuri. Hatukupata kura nyingi, tupata kura kama nakumbuka kama 300,000 na kitu
Kwa nchi nzima ni bara, lakini kwa Zanzibar
kwa huku bara, kwa bara. Kwa Zanzibar kipindi kile tulipata kura nyingi kidogo, unaona, tulipata kura nyingi kidogo. Kwa hiyo ikawa ni hivyo. Baadaye tukaendelea tena kuimarisha chama, kuzunguka nchi nzima kutengeneza chama kikapata nguvu zaidi.
Kipata nguvu. Okay, sasa lengo haswa lilikuwa ni nini katika kama watu mliwawini, lakini pia kuna baadhi ya nafasi mlizipata. Je, ule umati mlikuwa mkiuongopea au dhamira yenu ilikuwa kwa ajili ya kuwatetea Watanzania au maslahi yenu binafsi?
Unajua bwana, katika msafara wa kenge, msafara wa mamba na kenge wamo, huwezi ukasema 100% tunaokwenda tuko salama, sote tuko na letu moja. Sasa hiyo ndio shida ambayo tuliyokuwa nayo. Umeona, tuna shida hiyo katika chama, katika mjumuiko wa watu wengi. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni hivyo. Unaona, watu wengi walikuwa na matumaini, walikuwa wanajua kwamba tutakwenda sawa, chama kitakwenda sawa, utaratibu wa kugombea kutaka serikali utakwenda kama tunavyozungumza kwa nia yetu moja, lakini kila mtu alikuwa na dhamira yake. Kwa hiyo wananchi wengi walikuja wakaunga mkono chama, walikuwa na matumaini.
We ilikuchukua muda gani mpaka kugundua kwamba hawa wana dhamira tofauti na kile tunachokipeleka kwa wananchi?
Ilichukua muda kwa sababu kila unayemuona ni yuko serious, kila unayemuona yuko serious, lakini kumbe kila mtu ana jambo lake ndani ya nafsi. Lakini ilipofika sasa mwaka 2015, 2015 kila kitu kikawa hadharani. 2015 kila kitu kikawa hadharani, kwa sababu wakati nakumbuka Edward Lowassa anakosa kuteuliwa ndani ya CCM, akaamua kujiunga na Chadema, akaomba agombee urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chadema. Lakini pia CUF wakafanya, Maalim Seif na Lowassa wakakaa wakatengeneza mazungumzo yao, sio mazungumzo ya vyama. Wakakubaliana Maalim agombee Zanzibar, Edward Lowassa agombee bara.
Agombee.
Na kwa taarifa za ndani inasemekana Edward Lowassa alitoa bilioni 3 kumsaidia Maalim Seif kushinda uchaguzi wa Zanzibar.
Ashinde. Okay.
Umeona Ili yeye apewe nafasi ya kugombea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ukuba.
Sasa mpasuko wa chama ulianzia pale
Kwa hiyo hapo unanielezea kwamba mpasuko ulikuwa baada ya bilioni 3.
baada ya bilioni 3,
Lakini kama Lowassa angeingia asingetoa bilioni 3, kusingekuwa na mpasuko.
na wala watu wasingegawanyika.
Sasa hoja ya msingi pale ni pesa au mmempokea mgombea kutokea Chama cha Mapinduzi ambaye ametoka kaja kugombea kupitia Chadema ambao kipindi hicho imeungana. Sasa shida iliyofanya watu wahangaike pale ni hizo pesa au yule mgombea aliyekuja?
Mimi nasema ni pesa, kwa sababu pesa ndiyo iligawa watu, kwa sababu yule Lowassa angekuja tu na maneno yake bila ya kushawishi na kutoa pesa, mpaka ikabidi Maalim akubali kumsaliti Profesa Lipumba, kwa sababu yeye ndo alikuwa mgombea wake kupitia CUF katika serikali ya Jamhuri ya Muungano. Akakubali kuungana na Lowassa, wakagawanyika.
Maalim Seif akawa na Lowassa, alafu wengine wakawa upande mwingine.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hapo sasa pakawa na shida.
Mm. Mm.
Umeona eh? Hapo pakawa na shida, lakini baada ya tukio lile sasa Maalim Seif upande wake, Profesa Lipumba upande wake. Kwa hiyo kwa kiashiria chochote pesa ilivunja chama cha CUF.
Mm. Okay. Sasa kwa kipindi cha mwaka 2015, tuanzie mwaka 2010, lakini 2015 vyama vya upinzani vilipata wawakilishi wengi sana bungeni. Lakini Watanzania walikuwa nafikiri kwamba watakapopata wawakilishi wengi bungeni basi watabeba ajenda za wananchi kuzipeleka kule, lakini matokeo yake ikawa ni tofauti, wanapinga. Sasa hebu tuambie siri ni nini ya kupinga kila kitu ya serikali kwa vyama vya upinzani?
Unajua, nataka nikwambie kitu.
Mm.
Agenda ya vyama ni taasisi za watu,
Mm.
na mtu anapogombea akipata nafasi, kwanza anaangalia kula yake,
Mm.
haangalii mambo ya Watanzania. Agenda ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi na mbunge anayetoka Chama cha Mapinduzi inakuwa agenda ya watu, kwa sababu anabanwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizomo ndani ya CCM. Kule akipata mtu kwanza, ili uteuliwe, utafanya mipango na watu.
Mm. Hakuna bidi
Upate mbunge wa viti maalum, utafanya mipango na watu. Ukiingia baada ya kula kiapo na kupatikana, labda mimi utanipa milioni 50.
Mm. Ina maana kumbe mna negotiate kabisa.
Kunakuwa na mipango ya watu, unaona eh?
Sawa sawa. Eh.
Na kama watu mtapata nafasi nyinyi mkapata wabunge wale, wafuateni wale 19 tu waliotoka Chadema, na waambie wafuateni wale 19 kutoka Chadema, kaeni nao pembeni.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, wewe uliona pale Mbowe alidifa na viongozi wenzie kuhusu msimamo wa wale bunge 19. Wengine wanasema watoke bungeni, wengine wanasema kwa sauti ya chini, wengine huku. Kila mtu ana agenda yake na lile kundi, kila mtu ana maslahi yake.
Kwamba mm.
Unaona, ili uwe, unaona, basi na wewe pia uwezeshe watu wawe, umeshaelewa, kwa njia moja ama nyingine.
Mm. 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 Ama nyingine. Mm.
Umeona? Kwa hiyo vyama vingi vya upinzani ni taasisi ya watu.
Okay.
Unaona, kama vyama vinavyofuata katiba, taratibu, itikadi, kanuni, sawa bwana, haiwezekani kwenda hovyo.
Mm. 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 Mm.
Mpaka leo unasikia hivi. Wewe nataka nikwambie, chama chenye utaratibu kina katiba na kanuni, anaweza kuibuka mtu mmoja akasema tusisaini fomu za maadili, chama kikakubali?
Mm. Hapana.
Ni upumbavu. Chadema imeondoka kwenye track, imekaa pembeni, haishiriki uchaguzi, haifanyi jambo lolote, kwa sababu mpumbavu mmoja tu kaamua kutamka jambo silo. Lakini wangesaini kanuni wakawemo ndani ya uchaguzi, hata kama yeye ana kesi ambazo anazo huko nani mahakamani, anaendelea nazo huko za sijui za uhaini za nini, watajua na mahakama, kwa sababu ni mambo ya mahakama, wanajua wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, chama kingekuwa kinaendelea kushiriki chaguzi katika nafasi nyingine, au nafasi ya rais au nafasi yoyote, kwa sababu wangesaini fomu za maadili. Wameshindwa kusaini kanuni za maadili, wamekuwa nje ya mchezo.
Mm.
Sababu ukishindwa kusaini fomu za maadili huwezi kusimamisha mgombea yoyote, hata katika hata chaguzi za marudio huwezi, unakuwa ushajitoa.
Mm. Mm. Sawa sawa. Sasa kidogo umeshaingia, tushakujua we ni wa aina gani na kuona umevaa nguo ya kijani kwa sasa. Nini kimekuvutia kujiunga na Chama cha Mapinduzi na unafurahia kipi kwenye Chama cha Mapinduzi?
Aha, kwanza mimi bwana nimejiunga na Chama cha Mapinduzi mwaka 2014.
Mm. Mm.
Niliacha uwenyekiti wa serikali ya mtaa, nikaamua nijiunge na CCM.
Mm.
Nimejiunga na CCM kwa sababu ya katiba yake na sera zake.
Mm.
CCM inaamini binadamu wote ni ndugu na kila mtu anastahili heshima.
Sawa sawa. Mm.
Lakini ukiwa ndani ya CCM unakuwa na haki ya kuchagua na kuchaguliwa.
Na kuchaguliwa.
Unaona, katika nafasi yote ya uongozi.
Mm.
Hivi leo hata kama leo ningekuwa nimeamua kuchukua fomu ya kugombea urais, ningeruhusiwa ndani ya CCM.
Mm.
Sasa vikao vile vya kuchuja kwamba uwe wewe au wengine ndio vingefanya kazi.
Mm.
Lakini hakuna mwanachama wa CCM anazuiwa kuchukua fomu. Unachukua tu. Unaona, ukishachukua fomu mambo mengine yanaendelea.
Mm.
Lakini heshima ukiwa ndani ya CCM unapata heshima.
Mm.
Unaona, lakini kubwa lililonivutia CCM, agenda yao kubwa katika nchi hii Kulinda amani na utulivu wa nchi.
Mm.
Amani ndiyo maendeleo. Amani ndiyo kila kitu. Kwa hiyo agenda ya amani pia mimi imenifurahisha na ndio maana nimejiunga na CCM. Na mimi nashukuru nimekuwa CCM, nimejiunga ndani ya CCM, nikawa mgombea diwani mwaka 2015 kata ya Tandale. Sawa, 2016, 15 ile 16 akafa mwenyekiti wangu wa kata. Unaona bwana, mzee wangu mzee Mayuya alivyokufa, wanachama pale wakanishauri, kwa nini bwana usichukue fomu, kwa sababu wewe ni mzoefu katika chama, kwa nini usichukue fomu utuongoze? Nikaongoza pale miaka 7 wa kata ya Tandale wa CCM, miaka 7 nimeongoza.
Mwenye mwenyekiti wa kata.
Na vile vile nikateuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya propaganda mkoa wa Dar es Salaam. Umeona wakati ule wa mwenezi wangu Simon Mwakifamba akaniona kama mimi naweza kufaa kufanya kazi ya hamasa katika mkoa wa Dar es Salaam.
Propaganda. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya mkoa.
Okay. Sawa. Sasa
Kwa hiyo nimevutiwa na taratibu za sera zake, itikadi yake na kanuni za chama chetu.
Okay. Na kutokana na mchakato mzima, nafikiri hata wewe pia ulikuwa ni miongoni mwa wagombea ambaye kura zikutosha, eh?
Ndio.
Sasa unaonaje wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa ujumla?
Kwanza mimi ni mgombea ambaye nimepigiwa kura na watu wengine. Vikao vikasema sio mimi, ni mtu mwingine. Akateuliwa diwani ambaye alichaguliwa mwaka alomaliza muda wake, akaongezewa miaka mingine 5. Katika fomu yetu ya uchaguzi kuna kipengele cha kukubaliana na maamuzi ya vikao, hata kama utaongoza kwa kura, lakini maamuzi ya vikao ndio inavyosema sasa hivi agombee nani, kwa sababu gani, labda kwa maslahi gani au kwa jambo gani.
Ndio.
Chama kinakuwa kimefanya utafiti wa kuona nani anafaa kugombea kwa kipindi hiki.
Kwa ndio
Kwa kipindi hichi kwa kata ya Tandale anaendelea yule diwani wa zamani Bwana Abdalla Saidi, yeye ndo anaendelea kupeperusha bendera nani. Sina kinyongo kwa sababu nilichukua fomu nikiwa naelewa kwamba kuteuliwa inategemea vikao vitasema nini.
ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo mimi sina shida, nipo na naendelea kupigania chama changu, na sasa hivi ni mratibu wa uchaguzi, niko katika jimbo la Kawe, kata ya Wazo, niko kule na ratibu chaguzi za nani, za rais, diwani na mbunge.
Sawa sawa. Za
Unaona bwana, nipo na nasimamia shughuli zote, wala hakuna shida.
sawa. Sasa kwenye upande sasa wa wagombea wengine wa Chama cha Mapinduzi, kwa mfano wewe uko jimbo la Kinondoni, pia kuna Kawe ambako yeye ndo kama mratibu kule.
Mratibu.
Unaonaje namna ya wale wagombea wa Chama cha Mapinduzi, nguvu yao waliokuwa nayo, na unahisi watashinda kwa asilimia ngapi?
Kwanza nataka niwaambie, unajua hao watu wanaokaa nje hao hawajui siri hasa za uchaguzi, lakini CCM chama chenye nguvu sana, sababu CCM imefanya kazi nyingi. CCM inajipambanua, penye makosa inajirekebisha. Hicho watu wengi ndo hawajui kwa nini CCM inapendwa na watu kila siku. Sisemi kwamba kuna watu wengine wanadanganywa na kukubali kuona kwamba CCM kawaida tu iko hivyo, lakini CCM inapendwa na watu na inapendwa na watu na wananchi wa Tanzania, na itawaongezea sana. Na mimi nasema vyama vya upinzani vitasubiri zaidi ya miaka 30 mbele,
Sawa sawa.
zaidi ya miaka 30 mbele. Maana sikusema 30, zaidi ya miaka 30 mbele, sababu CCM yale makosa yake yanarekebishika na wanarekebisha kila siku. Wale wengine wapo tu. Unaona, leo Chadema huwezi kujua. Chadema hata kama ingekuwa imeshiriki uchaguzi mfano, isingefanya chochote, sababu chama chenyewe kimegawanyika tayari. Wamegombea nafasi moja tu, kisa ilikuwa ni ugombea urais. Hiyo ndo hoja, watu wa nje hawajui. Kisa kikubwa ni kugombea urais,
Ndio kilichofanya waweze kukaa nje.
na ni ugonjwa wa vyama vyote. Viongozi wote ni wa roho wa madaraka.
Alafu wao ndio wanataka waaminiwe kwenye kuongoza nchi. Lissu na Mbowe walichogombea, kila mtu anataka wenyekiti ili apate tiketi ya kugombea urais.
Kwani kwenye katiba kwa mfano ya Chadema inasema kwamba mwenyekiti ndo atakayegombea urais.
Unakuwa na power. Ukishakalia kiti cha wenyekiti ushakuwa na power. Kwa hiyo ni rahisi kuchukua hiyo nafasi. Hata Zanzibar kule kuna ugomvi, wewe hujui tu. Kuna mtu mmoja anaitwa Juma Duni Haji. Ndio mimi nilikuwa katika timu yake ya kampeni mwaka 2010. Ule mzee wangu namjua sana. Ana busara, ana hekima sana. Naweza kuthibitisha kusema jambo jingine na adabu zilizopitiliza. Lakini kitendo alichomfanyia ACT Zanzibar, yule Ismaili Jussa na huyu Osman Masudi ambaye anagombea urais Zanzibar, kitendo kibaya sana. Walimdhalilisha yule mzee. Na kisa wana hofu Juma Duni Haji angeshinda nafasi ya wenyekiti wa ACT, sawa, angekuwa mgombea urais Zanzibar. Hofu yao. Kwa hiyo palitumika pesa, rushwa nyingi, ule mzee akadhalilishwa mpaka mzee akasema sigombei. Unaona, walimbagua. Sababu leo Maalim Seif hayuko kwenye chama cha ACT. Mzee alobakia ni Juma Duni Haji. Kuongoza pale kuwa yeye kama mwenyekiti wa chama ilikuwa ni sehemu yake. Othman Masudi aingie tu kuwa mgombea urais ingekuwa sio shida, ila hofu yao akiingia kuwa mwenyekiti anaweza akaomba ugombea urais, ndo aliamua kumdhalilisha yule mzee.
Sawa sawa.
Busara zake tu ndo umemwona amenyamaza kimya, lakini nataka nikwambie kimya kingi kina mshindo mkubwa. Juma Duni Haji ni mtu mwenye heshima na busara na hekima nyingi, lakini imemuuma alichofanyiwa na Jussa na Othman Masudi.
Okay. Kwa hiyo kumbe kiti cha uwenyekiti wa chama hasa vyama pinzani huwa kinatazamiwa kwa uoga, kuogopa kinaweza yule mgombea wa chama akagombea urais.
Kinatoa fursa. Kinatoa fursa. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kipo na CCM kwetu uzuri wake hatuna hayo. Sawa eh? CCM tuna taratibu zetu.
Sawa, sasa mwisho kabisa ni kipi ambacho kinakufurahisha kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya urais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan? Nini ambacho kinakufurahisha na kukupa kusema kwamba huyu ninakiri mbele ya Mungu na kwa wanadamu kwamba anastahili kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Hivi mimi nikikwambia wewe mtangazaji hujui, wewe ukijui.
Nimekuuliza.
Ndo nasema mfano mimi nakuuliza wewe, wewe ukijui.
Mimi nafahamu ila tunataka
Samia Suluhu Hassan ni mgombea urais ambaye hata kama anagombea urais bara la Afrika anashinda. Bara la Afrika atashinda yeye kwa vigezo na kazi alizofanya.
Sawa kwa Sawa sawa.
Unajua Waswahili wanasema dawa ya majungu kazi. Kazi na watu waliokuweko na wanasiasa wakongwe na wazoefu waliokuwemo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kama Samia leo na alivyo yeye kuwa ni mwanamke, asingekuwa mwanamke wa shoka aliopiga kazi sawa sawa, watu wengine wangejitokeza kutaka kugombea. Lakini mkutano mkuu wote wa taifa anasema hapana, Mama Samia mitano, mitano tena. Tena ukweli tunazungumzia tu. Mama Samia sio mitano tena, Mama Samia ni mitano mipya. Mitano mipya kwa sababu ile miaka minne aliongoza sio ya kwake. Amekaimu kufikia lengo fulani. Lakini mwaka huu ndo kachukua fomu. Kwa hiyo hii ni mitano mipya. Hapa hatumtendei haki. Kwa sababu tu alikaa miaka minne, tunaunganisha ile miaka minne ya John Pombe Magufuli marehemu, tunamuunganisha. Hapana, ile awamu nyingine. Hii ngoma ndio ya kwake. Umeona? Lakini mama alichonivutia, miradi mingi iliyoachwa na mtangulizi wake Mheshimiwa Rais Magufuli ameitekeleza kwa asilimia zaidi ya 90. Miradi yote kaikamilisha. Lakini amekuja na miradi mipya. Mashule karibia 6,000 na nchi nzima yamejengwa. Mengine ya ghorofa, mengine, lakini ukifika tu unaambiwa hii shule ya Mama Samia, standard, dirisha za vioo, gypsum board, chini tiles, shule ya maana iko pale. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini maji yamezidi kusambazwa kwa kasi. Kilimo, Ilikuwa na bajeti karibia tu milioni 100 na kitu kilimo. Lakini sasa hivi kilimo peke yake kina 2 trillion. Trilioni 2. Kilimo cha kisasa, kilimo cha umwagiliaji, miradi ambayo inaanzishwa ya vijana waweze kujitegemea, kufanya kilimo cha kisasa waweze kujitegemea mwenzio, kilimo biashara.
Okay.
Wizara ambayo alikuwa anasimamia ndugu yangu
Bashe.
Hussein Bashe. Unaona kazi nzuri ya mama. Si rahisi mtu wizara moja ukapeleka trilioni 2. Tanzania imefanyika. Unaona? Lakini ukienda katika mahospitali, vifaa, kila kitu. Leo kila siku ukisikia Muhimbili, unaona leo jambo hili linafanyika, jambo hili linafanyika, moyo unafanyika hapa hapa nini. Baada ya watu kutoka kwenda India sasa wanafanyiwa Tanzania. Tumekwenda vizuri zaidi. Lakini kubwa zaidi nataka nikwambie, Watanzania wote walitakiwa hata waandamane wamuunge mkono mama. Anasema baada ya kuchaguliwa, mtu yoyote akiwa anadaiwa hata milioni 10, ameuguza mgonjwa wake, baadaye mgonjwa ule Mwenyezi Mungu amemchukua, anadaiwa bilioni 10, basi atamchukua bila kuzuiwa na atakwenda free na serikali ita nani harama.
Ndio.
Sasa katika mambo haya, mheshimiwa mtangazaji, wewe unataka mimi nisimuunge mkono Samia, nimuunge mkono nani? Unaona, naunga mkono CCM. Unaona? Na ndio maana nasema niko pale mimi na diwani wangu kule Kawa anaitwa Grace, safi kabisa. Miaka 5 iliyopita alikuwa ni diwani wa viti maalum. Safari anagombea diwani wa kata. Naye pale Timothy.
Ndio.
Unaona Godfrey, mgombea mzuri, kijana na spidi, anafanya kazi nzuri. Na naamini safari hii tutapata mtu wa maana zaidi katika utaratibu huo.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi jengine naweza kusema amani na utulivu wa nchi yetu inanipendeza sana kwa mgombea wangu. Anatumia kila aina, kila nje, ameifungua Tanzania kidiplomasia nje ya mipaka. Leo kila mtu rafiki yetu, hana shida. Sawa, Tanzania imeongeza marafiki, imepunguza maadui. Hiyo ni nafasi kubwa kuliko kitu chochote. Umenielewa? Kwa hiyo mimi kwanza furaha yangu kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Furaha yangu namba 1 kuwa mwanachama wa CCM.
Sawa sawa.
Haki yangu, na nadhani na wana CCM wengine wanisikie na wajue hilo. Haki yoyote ya mwana CCM ni kadi yake na ni wanachama wake. Uongozi ni zawadi.
Sawa sawa.
Umeshanielewa? Kwani mbona sisi wengine tupo? Tuna nafasi gani?
Okay.
Lakini tunatumika kwa ajili ya chama, tunahamasisha chama, tunaongoza na kusimamia mambo ya msingi ya chama.
Okay, sawa. Sasa kulingana na sifa zote ambazo umeweza kuzitoa kwa nini achaguliwe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, umeeleza vizuri. Sasa kwa jinsi ulivyoeleza, na hawa wapinzani wana kauli yao wanasema no reform no election, na hapa zikatoka kauli mbili, Oktoba tunatiki na hawa no reform no election, kwamba hawatoenda kupiga kura. Kwa hiyo kutokana na kile ulichokizungumza, unahisi katika hizi kauli mbili ni ipi ambayo inaweza katimia kwa 100%?
Kwanza wale waliosema no reform no election, mimi nawaambia no election no life. No election no life. Kwa sababu tunapiga kura na tunafanya uchaguzi kwa ajili ya kutengeneza uongozi wa miaka 5. Kiongozi au viongozi ambao wanakuja kusimamia bunge letu, halmashauri zetu, na rais anasimamia nchi yetu. Wewe unasema no reform no election, manake huutaki huo uongozi. Ukiwa uongozi huutaki, ina maana mimi ndo nakwambia no election no life. Unaona? Kama hakuna uchaguzi hakuna maisha. Hatutakuwa na utaratibu mzuri wa kimaisha. Nani anapanga taratibu? Mwenyezi Mungu anatupa nafasi kama Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema kwamba katika watu watatu basi apatikane mmoja awe kiongozi. Hizo busara za Mungu. Sawa. Sasa ili jitu la jiduda la Tanzania karibia wananchi milioni 67, wewe unasema asipatikane kiongozi, una akili? Kwa hiyo ndio maana anasema no election no life.
No life.
Ushanielewa? Lakini kwa sababu Mungu akipenda, election ipo na life itakuwepo.
Kwa hiyo Oktoba tunatiki.
Unaona? Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki tena. Kwa sababu tutachagua diwani, tutachagua mbunge, tutachagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa tutatiki mara tatu. Uhakika. Na mimi nawaambia Watanzania, na nawaambia wana CCM, nawaambia viongozi wa CCM, Juzi alitokea mtu hapa akajiita nani, Captain nani sijui, akatangaza ule upuzi kwamba wao jeshi wanasema sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Wanajeshi wako chini ya uongozi wa nchi.
Mm.
Mkuu wa majeshi anateuliwa na rais, sawa, kitaratibu.
Mm.
Amri zote na kila kitu wanatakiwa wafuate kutoka katika taratibu za kiuongozi kama tulivyokubaliana kwa mujibu wa katiba na kama alivyonukuu msemaji wa jeshi kwamba wao hawaingii kwenye siasa na wanasimamia suala la serikali iliyoko madarakani.
Mm. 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 Mm.
Wanasiasa wafanye shughuli zao, wao wanasimamia mipaka unaona ya nchi na mali za wananchi, sawa.
Misingi. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nimpongeze mkuu wa majeshi, ni kauli ambayo ilileta taharuki, lakini pia nawaambia wananchi wa Tanzania, anayeandamana wapi uchaguzi usifanyike?
Mm. Mm.
Uchaguzi unafanyika Bukoba, kaandamana nani?
Mm. Mm.
Utafanyika Dar es Salaam, utafanyika Zanzibar, utafanyika Mwanza, utafanyika Kusini Mtwara, utafanyika Mbeya, hao wote wanaandamana kuzuia uchaguzi wa hiyo nchi.
Mm. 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 Mm.
Wananchi wa Tanzania wasiogope. Hayo ni maneno ya kushindwa.
Mm.
Kama ile kuna wazazi wawili walikuwa wanamgombea mtoto, sawa, Pale busara za kiongozi yule akasema, sikilizeni, kama wewe unasema mtoto wako na huyu mtoto wake, njia moja tu, mka mmoja akamate mguu huu, mmoja akamate mguu huu, tumchane.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, ili kila mtu abakie na kipande.
Mm. Mm.
Sawa. Aliyekuwa hatakii mema na ambaye ni sio mtoto wake alisema tuchane, kila mtu achukue cha kwake, sababu hamuumi.
Mm. Mm. Mm.
Ushaelewa?
Ndiyo.
Tanzania inatuuma nchi yetu. Hatuwezi kuwa kama yule mtoto anataka kumuua bila sababu, sababu yeye hakuwa mtoto wake, anataka kufanya ufisadi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo waliobakia sasa hivi wanataka kuvuruga uchaguzi usifanyike kwa ajili ya ufisadi wao tu, kwa sababu tu hawana utaratibu, hawana njia na hawategemei kama siku moja wanaweza kaongoza nchi hii, kwa sababu hawana sera.
Mm.
Wewe unakumbuka siku zile huyo huyo Lissu si ndio alikuwa anaunga mkono ushoga? Ina maana Watanzania leo tubanduane, sawa?
Hapana, hapana, jambo la hovyo sana.
Jambo la ovyo. Hakuna misingi katika chama hicho.
Mm.
Unaona, sisi tumepinga watu wa jinsia moja hawawezi kuoana, au sio?
Mm.
Lakini Chadema alikubali hiyo na hatukuona viongozi wao kukanusha.
Mm.
Ina maana ni misingi yao.
Mm.
Umeona? Ndio kama huyu walotaka kumchana huyu mtoto pale mwenyewe pale, mfalme akasema basi we, kwa sababu mama mwenye mtoto wake akasema basi kama ni hivyo mimi basi mwache akae naye ili mradi mtoto akue.
Mm. Mm.
Pale pale mfalme akasema, mama, chukua mtoto wako nenda, na wewe unataka kumchana ondoka, wewe sio mwanao. Unaona? Kwa hiyo hawa sio Watanzania. Tundu Lissu leo unamuuliza anakwambia kwamba unaona mke wangu yuko Marekani, unaona anafanya kazi katika nani Umoja wa Mataifa.
Eh. Mm. Mm.
Mtoto wangu ana mmoja anachukua digrii ya pili yuko Ufaransa, si mwingine yuko wapi?
Mm.
Hapa yuko na nani? Yuko peke yake. Kwa hiyo hajali hata Watanzania milioni 1 wakifa, hajali, kwa sababu yeye tu anataka awe rais.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa kama unawaua watu, unataka urais wako, unataka kumuongoza nani? CCM inaheshimu Watanzania, itaendelea kulinda amani ya Watanzania, itaendelea kuheshimu Watanzania waishi kwa uhuru na amani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutaipigia kura CCM na tarehe 29 tutachagua viongozi wetu, na hakuna hata mtu mmoja.
Mm.
Sisi kwanza wenyewe walinzi wa maeneo yetu, hakuna atakayetoka kuhakikisha anamfanyia mtu ubaya. Wote tutakwenda kutiki, na mimi naomba Watanzania tokeni kwa wingi, kakipigieni kura Chama cha Mapinduzi ili kiweze kuendelea kuongoza nchi yetu na amani ya nchi yetu iendelee kukaa sawa na kukaa vizuri zaidi.
Nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa D&A TV, huyu alikuwa ni Tamim Omar Tamim, alikuwa kiongozi wa ngazi za juu kwenye chama cha CUF akiwa ameshirikiana na viongozi kama marehemu Seif pamoja na Lipumba. Umeweza kumsikia na sasa ni kada wa Chama cha Mapinduzi na umeweza kumsikia vizuri alichokizungumza. Kwa hiyo D&A kazi yetu kubwa ni kukuletea habari zote zinazohusiana na siasa, lakini pia upate wasaa kujifunza na kuelewa zaidi. Na kama umependa, toa maoni yako hapo chini kwa kucomment, lakini pia kusubscribe na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili tuendelee kuwa familia moja. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa vipindi vijavyo.
Nyuma ya kamera niko na Shomari Kipande. Asante sana.